Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni watazamaji wetu katika channel yetu pendwa ya Ngome ya Elimu. Tukiendelea mbele na kipindi chetu cha Ulumul Qur'ani, leo tutazungumzia kushuka kwa Qur'ani Karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika kipindi chetu cha leo tutazungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza, kushuka Qur'ani Karim. Jambo la pili, hikma ya kuteremshwa kwa Qur'ani Karim kidogo kidogo, na jambo la mwisho, aya za mwisho kuteremka. Tukianzia na kuteremka kwa Qur'ani Karim. Nazala al-Qur'an al-Karim marratain, Qur'ani Karimu imeteremka yani mara mbili, imeteremshwa mara mbili. Almaratu alula, mara ya kwanza Qur'ani imeteremshwa min lawhil mahfuz, kutoka katika lawhi mahfuz. Lawhi mahfuz ni ubao unaandika huko mbinguni huko, unaandika ya mwanzo wa dunia mpaka ya mwisho wake. Kwa hiyo Qur'ani iliandikwa huko na alafu ikateremshwa ila Bait al-Izza, ikaja katika nyumba inaitwa Bait al-Izza ambayo ilipo katika wingu wa dunia ambao tunauona hapo kwa macho yetu. Wa kana hadha an-nuzul, na kuteremka huku kutoka katika Lauhi Mahfuzi ila Bait al-Izza ilikuwa Lailatul Qadri, katika usiku wa Lailatul Qadri, fi shahri Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, hakika hii Qur'ani tumeteremsha katika usiku wa Lailatul Qadri. Makusudio haya hiyo manake imeteremshwa kutoka huko katika Lauhi Mahfuzi ikaja katika wingu wapo wa dunia tunaoona. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza. Mara ya pili, almaratu thania nazala min Baitil Izza, imeteremka kutoka huu wingu wa dunia ala qalbi nabii sallallahu alaihi wasallam, ikaja katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biwasiti amin alwahi, kupitia huyu Sayyidina Jibril ambaye akiitwa amin wahi. Waqad nazala munajjama, na hapo ilikuwa inateremshwa munajjama, yani mufaraka kidogo kidogo, ala madari thalathi wa ishirini sana, katika mzunguko wa miaka 23. Hizo ndio ilikuwa kuteremshwa kwa Qur'an Karim. Mara ya kwanza imeteremshwa kutoka juu kwenye Baitul kwenye Lauhi Mahfuzi ila Baitul Izza. Mara pili imeteremshwa kutoka katika Baitul Izza ila kalbi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunaangalia ipi hikma ya Mwenyezi Mungu alipoteremsha Qur'ani kidogo kidogo, kwa nini asiteremshe moja kwa moja tu kama vitabu vingine kama Taurati na Injili? Wa min hadhihi alhikma, miongoni mwa hikma hizi, ya kwanza tathbitu qalbi nabii, kuthibitisha moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema waqala alladhina kafaru, wamesema wale makafiri, laula nuzila alayhi alquran jumlatan wahida, mbona yeye ateremshi kama ni mtume wa kweli, sasa ateremshi Qur'ani jumla yote mara moja tu kama alivyoteremshwa Nabii Musa Taurati. Mwenyezi Mungu akasema kadhalika, hivyo hivyo tunashusha Qur'ani kidogo kidogo, linuthabbita bihi fuadaka, ili tuthibitishe moyo wako. Hiyo ni hikma ya kwanza. Hikma ya pili, tashil hifdhi alquran alkarim ala almu'minina. Hikma ya pili, Mungu kaishusha Qur'ani kidogo kidogo kwa lengo waumini wapate wahifadhi. Kuna wepesi wa kuhifadhi waumini. Laiti kama ingeshushwa moja kwa moja tu, basi ingekuwa kuna uzito waumini wa kuhifadhi, lakini Mungu kaishusha kidogo kidogo aya sura ili waumini wapate wahifadhi. Ya tatu, hikma ya kushusha Qur'ani, tarbiyatu al-umma, lengo ni kulea umma annashia, ulikuwa unakulia, min khilali alwaqa'i, katikati ya matukio mbalimbali, wal hawadisi aljaria, na matukio yote yalikuwa yanazuka mengine. Kwa hiyo Mungu alikuwa na lengo la kulea umma kidogo kidogo, ambao walikuwa wanapitia matukio mbalimbali ambayo alikuwa hajawahi kutokea. Jambo la nne au hikma ya nne, inna ba'd al-ayati, hakika baadhi ya aya, kanat, zilikuwa tanzilu, zinashuka, bimunasabatin, zinashuka kwa munasaba maalumu, wa waqa'i'in, na matukio maalumu, tahdusu, yalikuwa yanatokea matukio hayo. Kuna matukio limetokea, aya inashuka linasema tukio lilo, au kuna munasaba maalumu ndio inashuka aya au sura au inakuja kusema tukio lile, au asila, au kuna swala limeulizwa mtume kashinda kulijibu, kwa hiyo inashuka aya inakuja kujibu swala lile. Tawajjaha ila nabii, maswala hayo ambayo yameelekezwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana nuzulu alayati, sasa aya zilikuwa zinashuka.
Mukarinan kwa kuoanisha ni tilka alhawadisi, kulinganisha matukio yale ambayo yalikuwa yanatokea, au mujiba ala tilka alasila, au kujibu masuala yale ambayo yanaulizwa kwa mtume ambayo yamekosa jawabu. Kwa hiyo inakuja aya inakuja kujibu lile swala. Jambo la tano, at-tadarruj. Hikma ya tano ambayo Qur'an imeshuka kidogo kidogo, hikma yake at-tadarruj fi ahkam sharia. Maana yake Mungu kufanya hivyo tadarruj, kufanya tajriji zile step by step katika kuleta zile hikma za hukumu za kisheria. Mfano tukiangalia katika hukumu moja tu ya kuharamishwa pombe. Pombe Mwenyezi Mungu hakuiharamisha moja kwa moja, lakini alileta tadarruji zile aya za kuharamisha pombe, aya za kukataza pamoja na kuruhusu, lakini aya za kugomba mwisho akakataza moja kwa moja. Kwa hiyo ni hikima inapatikana katika kushuka aya Qur'ani munajjama kidogo kidogo. Leti kama angeleta kwa moja kwa moja tu hukumu yake ingekuwa mtihani kwa waumini, lakini Mungu akasema tadaruji, yani kidogo kidogo, ili watu wazoe zile hukumu za kisheria. Hikma ya mwisho fi nuzuli al-Qur'ani, katika kushuka aya hii Qur'ani mufaraka kidogo kidogo, dalilun ala annahu min indillah, hiyo ni dalili kama moja kwa moja imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu fa inna ayat, kwa sababu aya as-suratu na sura al-wahida, sura aya na sura moja moja, kana tanzi zilikuwa zinashuka fi fatarati mutabaida, wakati mwingine aya au sura zinashuka muda mrefu zinakaa, wa munasabati mukhtalifa, wakati mwingine katika munasaba tofauti tofauti. Wa kullama nazala shay'un minha, na kila inaposhuka aya ya amuru nabii, mtume anaamrisha sallallahu alaihi wasallam alkataba, wale waamrishi, an yadhu aya au alayati, kuweka ile aya au zile aya zilizoshuka fi mawdhu'in kaza, katika sehemu fulani, min surati kaza, kwa sura fulani. Kwa hiyo hiyo ni dalili kama Qur'ani imeshuka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingekuwa sio kama hivyo, basi mtume asingejua wala asingejua ile aya ziko wapi wala zile sura asingezijua zifanyie. Lakini hiyo ni dalili ya kuonyesha kama Qur'ani imeteremka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipengele hiki cha mwisho leo tunaangalia ma nazala min alqur'ani wa akhiru min ma nazala min awwalu ma nazala min alqur'ani wa akhiru ma nazala, aya za mwisho kuteremka na aya za mwanzo kuteremka. Tukianza awwalu ma nazala min alqur'ani, aya za mwanzo kuteremka katika Qur'ani, qauluhu ta'ala iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa khalaqal insana min 'alaq. Hizo ndo aya za mwanzo, ni aya tano za mwanzo hizo zimeshuka mtume akiwa katika Jabal Hira, akamjia Sayyidina Jibril akamfundisha aya hizo. Ya mwisho wa akhiru ma nazala min alqur'ani, aya ya mwisho kuteremka, farajih, kauli yenye nguvu inda ulama, kwa wanachuoni, annahu qawluhu ta'ala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu anasema wattaqu yawman turjauna fihi ila Allahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Aya hiyo aya 281 kwenye sura Bakara ni aya ya mwisho kuteremka katika Qur'an. Tunafikia hapa kwa ufupi tu somo letu la leo, tulikuwa tunaangalia kushuka kwa Qur'ani na tukazungumzia Qur'ani imeshuka mara mbili kutoka katika Lauhi Mahfudh ila Bait Izza na kutoka katika Bait Izza ila kalbi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Pia tumeangalia hikma za kushuka Qur'ani kidogo kidogo, na pia tumeangalia aya za mwanzo kushuka na aya za mwisho kushuka. Tunasimamia hapa inshallah, tutakuja kuendelea somo linalofuata. Wa hadha, assalamu alaikum wa afwa minkum.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.